Vibe umelionaje kwanza kwa watu wa Kigoma mzee wangu?
Vibe liko vizuri, wako vizuri.
Okay. Hiki ambacho umekiona leo kwenye stage na kwa mashabiki wa Kigoma ulikitegemea?
Of course nilikuwa nimeweza kufanya kitu kizuri, so nimependa mapokezi ya watu pia. Yes.
Okay, Marioo, leo umefanya show Kigoma, ni mara yako ya pili upo Kigoma. Kitu gani ambacho umeweza kuexperience?
Watu Kigoma wanapenda mziki, wanapenda mziki mzuri na ni watu ambao wako tayari kuonesha love kwa yeyote ambaye anaamini na talent. That's why niko na mwanangu Rhino, tukasema alikuwa ana mpango wa kuperform leo. Hakujipanga kuperform, lakini nikamwambia mwanangu, sababu huko nyumbani kwenu tufanye kitu.
Kuna watu wamekuwa surprised sana kumuona kwenye stage.
Yes. Yeah.
Labda wamesema umewaza sana alipokuwa ndugu yetu mwingine kwenye kundi la The Mafik. Kitu gani hasa ambacho kimemfanya labda yeye leo anakuvutia kuwepo kwenye jukwaa lako?
Kwanza kabisa unajua The Mafik ilianza kusikika kabla Marioo. So nilikuwa shabiki wa The Mafik. Sana sana nilikuwa napenda muziki wa Rhino, marehemu pia na Madai. Nilikuwa napenda wanavyofanya, nilikuwa napenda muziki wao. Style walikuja nao ilikuwa tofauti, so wameinspire vijana wengi na makundi mengi. Kwa hiyo huyu ni rafiki yangu na anapenda anachofanya na tuna vitu vingi tumefanya mimi na huyu. Yeah.
Baada ya Nandy Festival tunategemea kupata album kutoka kwa Marioo.
Yes, sure. Nafikiri tuna miezi kama miwili hapa. Kwa sababu nilikuwa South Africa, sikuwa nimemaliza kule kazi yangu, sasa nirudi kwa sababu tayari tulikuwa tuna show Tanzania sikukuu. Nirudi kwa ajili ya show na itakuwa nimeshasafiri, lakini Nandy ameniomba akaniambia bwana, twende kwa show live kwenye show yangu hata ya kwanza ya kufungulia, then uendelee. So nikaheshimu, nikasema ngoja kusupport. Hivyo nampongeza Nandy, amefanya kitu kizuri. Mungu ambariki, aendelee kufanya vizuri zaidi.
Zaidi Marioo anajiuliza mbona Marioo yupo Kigoma afu yuko peke yake? Marioo hatumuoni kwenye love, yani kwenye mahusiano yoyote yale. Marioo, hebu leo tufungukie kwanza, iko vipi hiyo?
Bado tu sijaamua kuweka wazi mahusiano yangu au kuwa na mahusiano. Nikawa niko tayari, nafikiri watu wataona, yes.
Wimbo wa Mimi Mars pale. Sababu ni vipi labda?
Kwa sababu si nipo kwenye wimbo. Kwa sababu niko ndani.
Lakini umeshirikisha nyimbo kibao, imekuwaje wa Mimi Mars tu peke yake?
Aliniagiza pia, akaniambia ukifika imba wimbo wetu. Kwa sababu ni mshikaji wangu na tunawasiliana naye sana. Yes.
Mshikaji wako karibu sana.
Yeah, karibu sana mwanangu.
Lakini pia ushikaji wenu umekuwa unatiliwa sana mashaka kutokana na kuwa umezidi mara.
Haina mashaka, ni wewe. Labda tungekuwa tuna karibu sana kwa mwanaume na mwanaume ingekuwa na mashaka. Kwa sababu wewe mwanamke sio kitu kibaya. Ni mwanangu.
Wewe uko single ama uko na mtu wako?
Mimi niko na mtu wangu. Chini na yuko na mtu wake.
Na wanaelewa ushikaji wenu, wapenzi wenu.
Sometimes tukiwa kwenye session yeye anakuwa na mwanawe na mimi nakuwa na mtu wangu, tuko pamoja.
Alitizi akionyesha akiwa studio na wewe ukiwa studio akafurahi baada ukiwa umetoka South Africa na kusema mwandishi wa albamu amerudi. Je, ni kweli albamu yake mpya umehusika kwenye kuandika?
Sorry.
Albamu yake mpya umehusika kwenye kuandika, maana inaonekana kama yuko studio anaandaa albamu afa akafurahia sana wewe kuwepo Tanzania.
Unajua sisi urafiki wetu hauwezi kuwa tu wa kawaida urafiki. Tumekuwa marafiki kwa sababu tuna chemistry, then tuna ushirikiano kwenye kazi. So kwenye kazi zake mara nyingi huwa nashiriki na yeye. Kuna baadhi ya nyimbo zangu nimeimba Kiingereza, yeye ndo ameniandikia pia. Kwa hiyo tunabadilishana tu, yeah, ideas na vitu kama hizo.